Nana Doll ni mfano kwa mabinti wengi, haswa nyinyi pia wadogo zangu wanaotutazama, ni mfano mzuri sana.
Mm. Mm.
Wajua, waweza ukapewa pesa, issue ni kwamba pesa hizo unazifanyia nini? Eh? Yeye kaamua kwenda kujenga, wako wanaenda kwa Uncle T wananunua wigi milioni 11.
Na hata wajali
Uncle T juzi amesema Zuchu amenunua wigi milioni 12. Very nice.
amependeza na uhea.
Amependeza. Lakini yeye Nana Doll kaamua ile milioni 12 aipeleke site. Jambo jema kabisa wadogo zangu.
Mm.
Ndio.
Watu wanasema oh, Nana na biashara anafanya ya biashara hizo nyingine za wadada.
Biashara gani?
Sitaki kuzungumza, ndio maana alikuwa akihongwa na nini, maneno kibao. Hiyo pesa ya kununua nyumba ya kujenga ni wanaume ndo wamesimama. Mm.
Hakuna mwanamke ambaye hasapotiwi. Issue ni kwamba unaposapotiwa pesa yako unafanyia nini?
Na unasapotika.
Yes, unasapotika, na unaposapotiwa pesa yako unafanyia nini? Siku hizi kila mwanamke anahongwa, kila mwanamke anahongwa, kila mwanamke anahongwa. Yaani haijalishi una sura gani, una muonekano gani, una nini, lakini kila mwanamke anahongwa. Issue ni kwamba unapopewa hiyo pesa unaifanyia nini?
Inategemea akili.
Nana Doll yeye ameenda kujenga. Kwani kuna tatizo? Hakuna.
Sababu za pana tudanganye sisi, kajenga kwa bomu, kanunua gari kwa bomu.
Ndio hizo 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 hizo. Kwani watu hawajengi kwa bomu au hawanunui magari? Unajua mtu akizungumza hivyo maana yake labda kwenye bomu alipata 500,000. Akatafuta hela nyingine akaongeza, akaongeza, lakini kianzilishi ni nini?
Mm. Hela ya bwana. Sawa sawa.
Unajua
Masingle mothers wanatuheshimisha watu wengine ambao tuko nje, ambao hata kama sio masingle mothers lakini tunaheshimika, maana mabinti na wao pia.
kabisa kabisa mnaheshimika. Hakuna kitu kinachoshindikana, na mnatakiwa mjue kwamba huu uzuri unafika mahali unakwisha, unabaki utu uzima.
Mm.
Ukionekana ni shikamoo, hakuna kingine.
Mm.
Yaani mawili, yaani uitwe mshangazi au uitwe madam, maamuzi ni yako wewe na maisha yako anza kuyapanga sasa hivi, usisubiri kesho.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Maisha yapange kwa muda huu.
Hongera kwake Nana Doll.
Asante, hongera kwako kina Nana Doll kabisa.
Nataka tuzungumzie pia hili la mabinti zako wawili Nifa pamoja na Faima.
Ndio. Ndio.
Sakata limekuwa kubwa za ndani kabisa, wenye nazo na wanaozijua wanasema sababu ya ugomvi wao ama sakata lao kuna mwanaume pembeni.
Ndio. Ndio, ndio.
Watu wanajiuliza ni Rayvanny?
Na kuna baadhi ya video zinasikika Nifa akilia, kwamba alimwacha sponsor akaenda kwa OG kwa kupoza maumivu tu ya kuumizwa.
Watoto wa kike wana mambo mengi. Nifa na Fahima, wajua watu mioyo yao ni misitu. Inaweza kuwa ni hili ambalo tunalizungumzia, pole. Yaweza kuwa ni hili ambalo tunalizungumzia au ikawa zaidi hata ya ambayo tunalizungumzia, lakini mioyo yao binadamu wengi ni kama msitu.
Mm. Kabisa.
Wanaficha mengi. Jambo la nguo ndio lililokuwa hadharani.
Na ndoto ile uliyo.
Kitendo ambacho walikifanya Nifa kiukweli sio kizuri. Nilipenda uungwana wa Nifa, akaomba samahani, akaendelea mbele.
Mm.
Na leo kaleta vitambaa vyake vya 350,000.
Vile vile vya 350,000.
Yeah.
Mimi nimtakie kila laheri Nifa, lakini nimuombe wakati wa kupigizana kelele na wafanya biashara kama ilivyokuwa Kariakoo umeshapita. Afanye biashara, aishi na watu vizuri. Wajua wateja wake unakuta ndo familia zile zile ambazo wanaziumiza.
Mm.
Kwa hiyo asije akakosa wateja kwa sababu ya magomvi na wafanya biashara.
Mm.
Aishi na watu vizuri.
Na ni kweli kwamba ugomvi wao uko behind, sio gauni tu.
Imesemwa.
Inasemekana
Imesemwa hivyo na bado tunalifanyia uchunguzi. Imesemwa hivyo na dada wa Ulaya nimeona amezungumza hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado tunalifanyia uchunguzi, lakini niwakumbushe tu kwamba Faima ni mke wa mtu mtarajiwa.
mtarajiwa, kwa maana Rayvanny amesema yuko tayari kufanya lolote kwa sasa hivi, tujiandae.
Kabisa. Tujiandae na sheria zetu wa Tanzania, ukishafikisha Muda fulani hivi tayari wewe unakuwa ni mke wa mtu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikamhesabia kama Faima ni mke wa Rayvanny. Kwa hiyo tumtunzie heshima jamani kidogo.
Sawa.
Tumtunzie ni heshima. Ndio, ndio.
Lakini kwa Niffer imekuwa kama ni tabia yake, na unajua tabia kwenye ngozi, yani tabia ni kama ngozi, haibadiliki.
Ndio. Kama ngozi.
Kwa Niffer tukitazama kagombana na watu wengi sana. Akiona fulani kaagiza mzigo wa kitu fulani, basi naye ataenda kuagiza. Mwisho wa siku cha kwake kitaitwa feki, cha wengine kitaitwa original. Kila mtu ana lake la kuzungumza, lakini imekuwa na sintofahamu, wanagombana sana.
Okay.
Niffer akishika biashara ya mtu basi ni purukushani, pata shika nguo kuchanika. Hii inakuwaje hii? Ni chuki kwa Niffer ama Niffer ni ana nyota kali sana?
Mi nadhani ni tabia ya Niffer tu. Niffer ni Muhaya. Tunafahamu tabia za kabila hilo, wengi wako aina hiyo, na tusilionee kabila tu, lakini pia ni tabia ya mtu. Tukumbuke alikotoka Niffer, alichokuwa nakipenda, alivyo sasa, anakoelekea, hiyo ndo tabia yake. Kwa hiyo hiyo ni tabia yake, mashindano, vurugu hapa, vurugu pale. Alifanya na Alikiba matisheti akaishia njiani, kafanya huku kaishia hivi, kafanya huku kaishia hivi. Ususi tulianza kusukwa watu wazima, siku hizi wanasukwa watoto. Kwa hiyo hizo zote ni heka heka, na binafsi nimtakie kila laheri. Huenda akawa anausaka utajiri, na kupata utajiri sio mchezo, lazima uingie hapa utoke hapa. Lakini kikubwa cha msingi nilichokiona kwa Niffer, hana bidhaa moja aliyoamua kwamba mimi sasa hivi nauza hiki, kwa hiyo mtu anatoka nyumbani anajua naenda kwa Niffer kununua nini.
Sasa
Ukienda kwa Niffer utakuta madira, utakuta vijora, utakuta vitanda, t-shirt, pens. Chagua moja.
kama madera pambe, tujue madera pambe kama Shamsa Ford.
Chagua moja, sio kwa ubaya. Yawezekana kuna kitu unaangalia, lakini tangu umeenda China, umeenda Dubai, umeenda umerudi, umeenda umerudi, mpaka leo hujajua tu bidhaa gani inayotoka.
Sasa hivi anauza na rosheni, kojie ziko huko.
Zote sio jambo baya, sio jambo baya, lakini yaweza kuwa ni bidhaa moja akachagua, lakini au akachagua bidhaa aina tatu akatulia nazo hizo hizo. Mtu anatoka nyumbani ajua nikitaka kwenda kwa Niffer nitanunua hiki na hiki na hiki na hiki, basi
Hivi, Niffer Mall imeishia wapi?
ipo.
Lakini mbona lile bango mwanzo lilikuwa liko katikati, lakini sasa hivi imewekwa pembeni.